Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo, ambapo tuna magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, lakini pia magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tunalo gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti kwa magazeti yaliyoandika habari za michezo, na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe na Mwananchi kwa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na gazeti Champion, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga Sports Club haizuiliki, yajipigia Mbeya City bila huruma, yashinda mechi 5 mfululizo. Yanga mechi 5 mabao 18, Tambwe mechi 5 mabao 6, Msuva mechi 5 mabao 5. Simba yapania kuivunja Mbeya City, Samatta apigwa jiwe DR Congo, na Chelsea yakaribia ubingwa Manchester United yaichinja City. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion, limeandika El Merreikh Gor Mahia zatua kwa Mbuyu Twite. Ni bado mipango ya usajili inaendelea na sasa Yanga imeweza kumpoteza beki wake Kiraka. Kumradhi. Bado mipango ya usajili inaendelea na sasa Yanga inaweza kumpoteza beki wake Kiraka Mnyarwanda Mbuyu Twite baada ya timu maarufu na zenye nguvu Afrika ikiwemo El Merreikh ya Sudan na Gor Mahia ya Kenya kuulizia huduma ya mchezaji huyo mwenye asili ya DR Congo. Tambwe aweka bonge la rekodi taifa. Huyu ni mshambuliaji wa Yanga raia wa Burundi Hamis Tambwe ameweka bonge la rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick mabao 3 mechi moja tatu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 3 umeandika Yanga haizuiliki, ni hakuna kauli nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa sasa badala ya kusema kuwa Yanga haizuiliki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara baada ya jana kuichapa Mbeya City kwa mabao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba yapania kuivunja Mbeya City ni habari pia katika ukurasa wa 3. Mbrazil atamani kurudi Yanga ni aliyekuwa kocha msaidizi wa Yanga Mbrazil Leonardo Neiva ametoa yake ya moyoni kuwa anatamani siku moja kurudi kuifundisha Yanga au timu nyingine ya hapa nchini. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika United yaiua City, Chelsea yakaribia ubingwa. Ni habari hizi katika ukurasa wa mwisho, lakini Wenger apata kigugumizi cha ubingwa. Hilo ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito mkubwa kabisa katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika hesabu za ibeba Simba, nafasi ya pili mzungu akaza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Haikamatiki, ndivyo ambavyo habari hii imeandikwa katika ukurasa wa mbele. Ni ligi kuu bara ambapo Dar es Salaam Young African wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 21 na Azam FC wakiwa na namba 2, Simba namba 3, Kagera Sugar namba 4 na Mgambo JKT nafasi ya 5. Drogba awaongoza mastaa wanaojitolea. Ni superstar wa Afrika Didier Drogba amekamilisha ujenzi wa hospitali yake moja akibakiza nyingine 4 katika harakati zake za kugawana na raia wa kawaida wa Afrika. Na Manchester United inajipigia tu ni habari katika ukurasa wa mbele. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga haikamatiki, ni kutokana na ushindi huu ambao imekuwa ikiupata mfululizo. Hesabu za ibeba Simba nafasi ya pili, Manchester United inajipigia tu Chelsea. Hesabu za ibeba Simba nafasi ya pili. African Sports ya kwapua beki wa Simba kujipa makali. Na ukurasa wa 3 umeandika Msuva kwa Yanga hii mabao 20 lazima. Huyu ni mshambuliaji wa Yanga Simon Msuva amesema kwa kikosi chao kilivyoimarika, ushirikiano anaoupata kutoka kwa wenzake na bidii yake uwanjani, ana kila sababu ya kumaliza msimu huu wa ligi kuu bara akiwa amefunga mabao yasiyopungua 20. Azam mechi 7 mabao 3 ni habari pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Imeandika mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Azam FC wanaonekana kuendelea kusumbuliwa na zimwi la El Merreikh baada ya timu hiyo kushindwa michezo mitatu pekee kati ya 7 iliyocheza baada ya kukutana na Waarabu hao ambao katika michezo hiyo 7 imefunga mabao 3 tu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika utabiri mpya, Thierry Henry aiona Arsenal ikinyanyua ndoo England. Ni unaweza kusema ni ndoto tu, lakini wakati mwingine inaweza kuwa kweli. Star wa zamani wa Arsenal Thierry Henry ana mawazo kwamba Arsenal inaweza kufanya kitu na kutoa taji msimu huu kama wataifunga Chelsea Aprili 26.
Na tukiingia katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandika Zitto Kabwe Rugemalira watifuana. Kuna nukuu hapa inasema, ACT Wazalendo tunamtaka waziri wa uchukuzi Samuel Sitta afanye uchunguzi kuhusu mradi huo mpya wa Rugemalira uliopo Mwambani na achukue hatua kwa kuwa huu ni ufisadi mkubwa kushinda ule wa escrow. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Maafa mengine ni habari katika ukurasa huu wa mbele ikisema basi la waka moto baada ya kugongana na fuso, abiria 18 wateketezwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Na sinema ya Kova Gwajima ya Noga ni habari katika ukurasa wa mbele ikipatikana ndani katika ukurasa wa 5. Na Yanga Sports Club ni raha, habari ni katika ukurasa wa 24. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika TANESCO kuajiri 200 kuendesha mitandao. Ni shirika la umeme Tanzania TANESCO linatarajiwa kuajiri watu zaidi ya 200 pindi miradi mikubwa 6 ya kusafirisha na kusambaza umeme jijini Dar es Salaam itakapokamilika. Pinda asema Watanzania waishio nje hawatapiga kura. Ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema Watanzania waishio ughaibuni hawataweza kupiga kura wakiwa nje ya nchi kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Sumaye amesema elimu bila uzalendo ni butu. Huyu ni Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amesema wasomi wanatakiwa kujitoa mhanga katika kuhakikisha wanaleta mabadiliko sahihi katika kila nyanja ili kuonyesha tofauti baina yao na waliokosa fursa hiyo. Ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Daima umeandika Zitto kuitambulisha ACT Dodoma. Huyu ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anatarajia kufanya ziara ya kuitambulisha chama hicho kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Chadema yadhamiria kufuta uongozi CCM. Ni viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma wametangaza kuanzisha operation maalum ya Dodoma bila CCM inawezekana kwa lengo la kufuta uongozi wa CCM mkoani humo. Mbowe atoa milioni 13 jimboni. Ni mbunge wa Hai Freeman Mbowe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ametoa shilingi milioni 13 kwenye kijiji cha Mbwera kata ya Masama Mashariki ili zitumike kuanzisha mfuko wa elimu. Ukurasa wa mwisho gazeti Tanzania Daima sauti ya watu umeandika Yanga Sports Club ni raha tu. Ni vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, Yanga imezidi kuwasha moto kuusogelea ubingwa baada ya kuwachapa wagonga nyundo wa Mbeya City mabao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. TFF yamtaka Dr. Ndumbaro kesho. Ni shirikisho la soka la Tanzania TFF limetoa siku 2 kuanzia jana kwa aliyekuwa wakili wa baadhi ya klabu za ligi kuu nchini Dr. Damas Ndumbaro kufika katika kikao kijacho ili kusikiliza rufaa yake.